Na ulivyokuwa mbinguni ukutamani hata umwone Yesu?
Yesu mimi nishamuona mara nyingi tu. Yesu. Yesu ile siku sikumuona. Ile siku sikumuona, nilirudi. Kwa sababu mbinguni mimi si kama nimeenda mara moja, mara nyingi bila siwezi kuisimulia. Nimeenda mara nyingi sana mbinguni. Ila hiyo ya kwanza kabisa ile kwenda kufunga sasa mkataba. Ehe, ndio nilienda sasa.
Na mbinguni pakoje? Panafananaje?
Yani mbinguni kwa kweli. Kwanza mbinguni, nyumba za mbinguni, naomba nizielezee nyumba za mbinguni. Nyumba za mbinguni, mbinguni nyumba ni ndefu, yani magorofa. Lakini yale magorofa ni kama vile minara. Ni turefu, yani kama vile minara, minara, minara. Hamna nyumba kama za duniani. Yani hata kama ni kuna gorofa gani duniani, hakuna gorofa kama la mbinguni. Sababu gorofa za mbinguni ni kama minara fulani, mirefu sana. Mirefu, yani mirefu kiangalia hivi. Yani kwanza unaweza usione mwisho wa ile gorofa. Yani ni turefu lakini tu, kama tuminara. Lakini ni ndio nyumba za watakatifu. Lakini pia zile nyumba zina rangi ya dhahabu zote. Zote dhahabu. Lakini pia chini ni dhahabu kote. Yani kule rangi ni dhahabu.
Hamna garden?
Zipo, garden zipo lakini sio kama hizi. Zipo hata sehemu za kupumzikia. Lakini sasa maua yake sio kama maua, yani sijui nizielezeje yale maua. Uhalisia sio kama maua ya duniani. Maana kule hakuna mvua, hakuna mvua, mvua iko huku. Wala hakuna ile jua, jua liko huku duniani. Kuna hali ya hewa fulani, yani ile hali ya hewa ya mbinguni. Siwezi kuielezea kwa kweli. Yani kuna hali hata ile hali ya hewa ya AC sio. Yani kuna hali ya hewa ambayo haipo tu duniani, hali ya hewa nzuri kabisa. Lakini pia mbinguni hakuna jiko. Mbinguni hakuna sokoni, kama utaenda sokoni kununua vitu uuze. Hakuna soko, hakuna maduka, hakuna kwenda chooni, hakuna kula, hakuna jinsia.
Hakuna jinsia.
Hakuna jinsia. Yani kule jinsia ni huku, kujisevia ni huku. Ehe, yani kujisevia ni huku. Huku si mke wangu, my baby, sweetheart nini? Hani ni duniani. Yani mbinguni mimi kwanza mpaka nilishangaa. Mbinguni kumbe kuko hivi.